Naam, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa raundi ya pili ambayo imeanza leo, Yanga na Kagera Sugar, mchezo umemalizika kwa sare. Tuko na Frank Dachi kutoka Sumbawanga hapa, tunazungumza naye mara baada ya mchezo huo kumalizika. Kaka, poleni kwanza kwa mchezo wa wananchi.
Da, kwa kweli tunastahili pole kwa sababu matukio, unajua mpira una matukio ya kikatili sana, alafu ni kitu ambacho watu wengi hatukitarajia kama inaweza katokea kama jinsi ilivyotokea. Lakini kwa sababu imeshatokea basi hakuna namna, tunamshukuru Mungu na tuendelea na michakato mingine, basi tuone mechi ijayo kama tunaweza tukapata point 3 ama la.
Labda leo kwa ufupi tu, Yanga wamefeli upande upi mpaka wameweza kupata sare mbele ya Kagera Sugar, wakati Kagera Sugar wamekuwa ni wateja wa Yanga kwa misimu kadhaa?
Mimi nachokifikiri hapo ni kwamba sasa hivi timu yetu imekuwa inajiamini kupitiliza. Yaani imefikia hatua kwamba ni kama wanachukulia mazoea hivi, game wanazichukulia poa, yani kwamba wanachukulia kawaida tu. Ukiangalia leo wachezaji wamecheza kidogo, performance yao haikuwa nzuri kiujumla. Naona zile sifa za mitandaoni kwamba Yanga wana timu nzuri, Yanga wako vizuri, Yanga wako vizuri zinaanza kutulevya. Mwisho wa siku tunajisahau, tunashindwa kujituma, tunaingia kama vile tunakuwa tumeridhika hivi. Ndio nafikiri kichotukoste zaidi. Kwa hiyo mimi ninachokiomba tu ni kwamba hii kwanza iwe ni warning, yani kama tahadhari fulani kwamba tupo kwenye ligi sasa, tumerudi kwenye ligi, akili yetu irudi na tuweze kushikamana, tuweze kujituma, tuweze kuendeleza pale tulipokuwa tumeishia. Of course timu ya mechi ya leo Yanga hatujacheza vizuri kiujumla. Kwa hiyo mimi naamini, nafikiri kocha ameangalia, wachezaji wenyewe watapata nafasi ya kuweza kuangalia, then tutarekebisha makosa pale ambapo watakuwa wameona kwamba namna gani changamoto ilikuwa ni wapi, basi waifanyie kazi. Lakini ninachokiona zaidi ni kwamba sasa hivi Yanga tunalewa na sifa za mitandaoni. Sasa hivi wapinzani wetu wamekuja na gia ya kutusifu, huku sisi tunafeli. Yaani nia yao ni kwamba kutudhoofisha, kwamba tusijitume zaidi kwa kutulainisha kwamba sisi tuko vizuri, sisi hatuna shida yoyote, tumekamilika, timu yetu iko sawa. Ni kweli wanaoyazungumza, lakini hii inatusababisha kwa sababu hizi sifa zinapozidi, ukiona mpaka adui yako anakusifia ujue kuna sehemu kuna shida.
Lakini tulikuwa tunautazama mchezo wote, tukaona kuna muda mashabiki wanalalamika wengi kwamba mwalimu afanye sabu, afanye sabu, lakini kuna baadhi ya sabu amekuja kuzifanya mwishoni kabisa. Hii pia inaweza kuwa ni sababu ya leo mchezo huu kupoteza, na vile Kagera Sugar alikuwa akijiangusha sana na kupoteza muda.
Game plan ya Kagera Sugar nafikiri kwao ni kama imetiki, kwa sababu naona wao toka mwanzo walikuwa wanaitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo kwa wao mimi naona kama wamefaulu, lakini ukija kwetu sisi sijajua. Unajua mwalimu hatuwezi kumuingilia kwamba yeye ndo anaona zaidi na anafahamu zaidi, lakini kuna vitu vingine vinaonekana. Kwa mfano game ya leo, mtu kama Kibabage sikutegemea kama angemaliza dakika 90. Kiangalia kuna mipira mingi ya mashambulizi ya mwishoni ni kama ilikuwa inapotezwa kirahisi. Umeingiza mtu kama Joseph Gwede, umemuingiza Msonda, wale ni wazuri kwenye vichwa. Gwede amepiga kama vichwa viwili vitatu pale ameonekana. Msonda tunamfahamu. Itakiwa sasa wapatikane winga ambao wanamwaga maji kama Lomalisa. Kibabage akipata mpira anataka kukokota ingie sana ndani na nini, yani mpaka atafute zile chance ambazo ni nyepesi ndo amwekee mtu. Lakini kuna mipira ambayo angeweza kuidondosha tu katikati, watu wakapiga header, ngome ikaingia kati. Lakini ninavyoona nafikiri mwalimu pia naye kuna kitu ameendelea kuki-experience, ameendelea kuwa na uzoefu na vitu kama hivyo. Na naamini mechi inayokuja nafikiri tutacheza kama na Dodoma hivi, itakuwa Dar es Salaam pale. Naamini ile mechi itakuwa ni mechi ngumu na hata wachezaji wetu naamini watabadilika. Hawatacheza kifaza kama walivyocheza leo. Leo Yanga wamecheza kifadha. Yaani wamecheza kiukubwa ukubwa, ni hawataki yani kuumia, hawataki kujishughulisha, kasi haikuwepo. Yaani
Lakini pia kuna goli ambalo lilifungwa na mwamuzi kama amesema sio goli. Kwa upande wako wewe ulitazama ule mchezo na pia ulipata faida ya picha za marejeo, una lipi la kuzungumzia kuhusu lile goli?
Kiujumla tu yani makosa ya kibinadamu bado yapo, kwa sababu washasema ni makosa ya kibinadamu. Nafikiri pale kichomuhadaa mwamuzi wa kushoto huku wa Raizmani huku, ni ule mpira ulivyokuwa unaanguka wakajikuta yuko Chirwa na mwenzake pale ndio wamebaki wawili, lakini mpira wakati unatoka mguuni. Ukiangalia kwa picha, labda tungepata engo nyingine ya mbele zaidi ingeweza kutufafanua zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa engo moja ambayo imeonekana ni wakati mpira unatoka ni kama Chirwa alikuwa yuko onside, ila mpira ulipokuwa umeenda ni kama beki za Yanga zilijivuta zikamwacha wakati mpira upo juu. Sasa mpaka unakuja kufika chini tayari mtu kashaweka kamba. Kwa kifupi mimi nafikiri tu ni kwamba ni makosa tu ya kimaamuzi, yani hivyo tu makosa ya kibinadamu. Lakini ukifuatilia vizuri, light kama Azam angekuwa wanatutendea haki na wao kuwepo na kamera nyingi nyingi za kuonyesha engo mbalimbali, uweza huu utata unge kwa sasa hivi yani bado linakuwa lina utata fulani. Ukiangalia kwa engo nyingine kama offside, kuangalia kwa engo nyingine kama onside. Kwa Kwa hiyo inakuwa haina uhakika wa moja kwa moja kwamba lile ni goli ama sio goli. Kwa hiyo binafsi siwezi nikasema moja kwa moja kwamba hili ni goli ama hili sio goli, kwa sababu pia kwa ule utata ambao ukiangalia hata picha za marejeo sometimes zinakuonyesha ni kama alikuwa onside, kuna muda mwingine kama hayuko onside.
Turejee nyuma kidogo, tumeona leo Clement Mzize alianza, lakini hakuna on target yoyote ambayo ilikuwepo pindi anacheza yeye. Lakini kuna ingizo jipya la mchezaji mpya Joseph Gwede, tumeona kaingia pale. Na wewe labda una lipi la kuweza kumzungumzia kwa dakika chache ambazo umemwona leo mwalimu Gamondi kampa nafasi ya kucheza pale?
Unajua kwa aina ya mpira ambao wameucheza Kagera leo ni ngumu sana kuweza kumjaji mshambuliaji, kwa maana ya kwamba wako wengi. Yaani unajua Kagera walikuwa wanacheza nusu wote, yani wote wako nusu ya uwanja, yani wako kwenye goli lao. Kwa hiyo wamejazana. Kwa hiyo hata ile nafasi ya kusema kwamba tuone kuna pasi mbili tatu zinapigika pale katikati na nini ilikuwepo hakuna, na ndio maana fouls zilikuwa nyingi sana kule upande wao. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa haraka haraka siwezi nikusema kwamba labda sijui ikoje, lakini nimemuona kwa ile style ya upigaji wa vichwa ni kama kuna mtu pale. Yupo mtu pale ambaye akija akikutana na timu ambayo hawajazani kama walivyokuwa wamejazana Kagera, wanapeana nafasi ya kuweza kucheza, tunaweza tukapata kitu kikubwa sana kutoka kwake, kwa sababu imeonekana kwanza hana pressure, ana utulivu. Mimi ninachokiona tu ni kwamba aendelee kuaminiwa, apewe dakika nyingi sasa zaidi, kwa sababu zile dakika chache na tayari Kagera walikuwa wako nyuma zaidi, imekuwa ngumu sana kwake kuweza kuonyesha labda kitu ambacho yuko nacho, kwa sababu hata mpira mguuni ukae, ukishika mpira umekuja watu wanne watano, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Ila naamini kwenye mechi ijayo kama anaweza kapata bahati ya kuanza, akaanza dakika zile za 45 za kwanza na asipopata majeruhi aina yoyote, basi itakuwa ni kitu, yani tuseme itakuwa ni mwanzo mzuri wa kuweza kusema kwamba bwana huyu mtu yupo katika level fulani, au huyu mtu tumepigwa au mtu tumepiga. Yote yanawezekana.
Kwa kumalizia malizia, Ligi Kuu Tanzania Bara imerejea na sasa tuko katika raundi ya pili, raundi ya lala salama. Kwa Yanga hii ambayo umeiona ilivyoanza, licha ya kusema leo amecheza kifadha, unaona kuna hatari gani ya kutetea ubingwa katika michezo hii?
Hatari bado haipo, bado nafasi ya kutetea ubingwa Yanga tunayo, tena nafasi kubwa sana. Ni kwamba tu matokeo ya leo yametushtua na iwe ni kama onyo, tahadhari fulani kwamba bwana msijisahau, tumerudi kwenye ligi, nafasi bado tunayo, kwa sababu sasa hivi nafikiri tutawapindua Azam pale kwa idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Nafikiri Yanga tunaweza tukawa namba 1 kwenye msimamo wa ligi, lakini kwa point 31 31. Kwa hiyo ninachokiomba mimi kwa uongozi wetu, kwa wachezaji wetu, sisi kama mashabiki tutaendelea kusupport timu yetu, lakini wachezaji watambue thamani ya nembo ya Yanga, wasijisahau. Tuna wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kuweza kupata matokeo muda wowote. Tunachokiomba kutoka kwao ni jitihada tu, kwamba wajitume, wasijisahau. Nafikiri ni hicho tu, sio sababu kwa sababu eti Aziz Ki hayupo au Diarra hayupo, lakini hata performance yetu ya leo kiujumla haikuwa nzuri. Ndio maana hata Kagera umeona kuna wakati fulani walikuwa wakipata nafasi, light kama wangekuwa na utulivu mzuri Kagera leo wangetufunga goli. Ila kwa sababu na wao pia labda ile hofu kwa sababu hii ni Yanga na nini, ndio maana imekuwa hivyo. Lakini sisi tunaamini kwamba mechi ijayo tutarekebisha makosa yetu na tutapata point 3 inshallah, tutaendelea na kuongoza ligi yetu na tutatetea ubingwa wetu.
Basi kaka, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, hapa tuko Sumbawanga na hapa ambapo unaona tunafanya mazungumzo na Frank Dachi ni kwenye ofisi yake kabisa ambayo anatoa huduma mbalimbali. Kuna picha passport size, picha za location, kushuti maharusi, pia huduma stationary inapatikana hapa, kuprint picha za kadi za harusi mbalimbali zote zinapatikana katika ofisi hii. Mkazi wa Sumbawanga ambaye unaweza ukawa unafuatilia video hii au unatufuatilia, unaweza ukafika maeneo ya Andrews hapa Jangwani, barabara kuelekea mashine za mpunga, kulia kwako tu utakuta kuna ofisi imeandikwa Dachi Stationery, utapata huduma mbalimbali na za kuvutia. Unaendelea kukaribishwa sana, lakini hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Subscribe channel yetu kwa taarifa zaidi.